Omba serikali iwasaidie wafanyabiashara, serikali iingilie kati, isikilize kilio chao, kwa sababu hawawezi wakawa wanalia tu wanalalamika, yani bila sababu. Hapana. Na sababu zenyewe zinazofanya walalamike ni sababu za wazi kabisa ambazo hazihitaji kuingia kwenye ulimwengu wa roho, hazihitaji kumwomba Mungu afunue, hazihitaji kuchunguza sijui siku ngapi za kuchunguza. Ni shida au ni changamoto ambazo ziko wazi kabisa kabisa kabisa, hazihitaji uchunguzi, hazihitaji utafiti, ni changamoto za wazi kabisa. Na ninajua kwamba watu ambao labda viongozi wanaotunga sheria au wanaokadiria mapato hayo, na wenyewe ni watu, ni raia ambao tunaishi nao mtaani, anavyofanya vile, yani anavyokuwa, sio kwamba yeye anaishi mbinguni au ana mji wake ambao yeye anaishi yeye kama yeye, hakutani na raia, hakutani na mtu, hapandi bajaji au hanunui sukari, hanunui mafuta ya kupikia, hanunui vitu dukani, hanunui nguo za watoto shuleni, za shule, hafanyi nini, hayupo. Yani kwamba yeye alipo anaishi kwenye dunia ya peke yake, labda anaishi sijui ni paradiso, sijajua, hayupo. Kwa hiyo najua kwamba wanaotunga sheria, wanaosimamia sheria, wanaishi, tunaishi nao humu mtaani. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunavyoziongea hivi tunaamini kwamba zinaweza kusikilizwa kwa uwepesi sana, kwa sababu wanaotusikiliza au wanaotunga sheria zenyewe tunaishi nao na wenyewe changamoto wanaziona. Kwa hiyo hazihitaji uchunguzi au hazihitaji utafiti, hazihitaji siku kadhaa za kumwomba Mungu afunue aonyeshe. Ni changamoto ambazo ziko wazi kabisa kabisa kabisa. Na changamoto nyingine ni kwamba, au mimi ambavyo ningefikiria kwa ushauri wangu, ni kwamba isiwe inachukuliwa faida na mtaji, yani makadirio isiwe inakadiriwa faida na mtaji, kwa sababu risiti inayotolewa ni risiti ya mauzo. Yani nimenunua hii Biblia ni pengine nimeuza 25,000, na anapokuja mteja nampa risiti ya 25,000. Na ukija kuangalia hii Biblia nimenunua mimi labda 22,500, 23,000, faida yangu mimi pale ni 2,000. Sasa ingekuwa vizuri ile 2,000 ndo tungeigawana, ile 2,000 ndo tungeigawana ikaboresha taifa langu, ikajenga taifa langu, itengeneze miundombinu kabisa ambayo iwe wazi, na mimi ninapotoa kodi niwe yani ninafurahia kwamba jamani kodi yangu itakuwa pale kuna kazi inafanyika pale, kuna barabara inajengwa pale, na mimi kuna kodi yangu pale. Yani nitoe kodi kwa kuifurahia, sio kodi kandamizi. Ni kodi ambayo wewe mwenyewe mfanyabiashara unakuwa unaifurahia kwa sababu haikuumiza, haikurudishi nyuma. Lakini pia kwa kuongea hivyo ni kwamba inaumiza sana, inaumiza sana mpaka kuona wafanyabiashara wanasema kwamba itakuwa changamoto, hatuwezi kuendelea na biashara, tunaomba serikali ingilie kati, isikilize. Sababu unakuta yani kodi ni nyingi, vitu vinavyolipwa ni vingi, na unakuta haijalishi mtu anafungua ofisi anajitazamia. Amefungua mtu ofisi, mimi na watu wengi ambao unaona kabisa, wengi, sio mmoja sio wawili, ambao biashara zimewashinda. Kwa sababu gani? Amefungua ka biashara ka labda na 500,000, ameweka hapa, ameweka kiberiti hapa, ameweka sukari hapa, ameweka chumvi hapa, ameweka sijui nini, tu vitu tuchache sana. Amefungua biashara 400,000, anatakiwa alipe 130,000, laki elfu themanini leseni, 50,000 service levy, let's say pengine ndo anaanza amelipa 100,000, TRA laki, hizo hela zote nitakiwa. Sasa biashara yake ni 400,000, mtaji alionao ni 400,000. Sasa hiyo biashara ataipata wapi? Nimeona watu wengi ambao wameshindwa kuendelea na biashara, wamerudi nyumbani. Lakini kumbe ingetazamwa kwamba mtu atazamiwe kwanza, akifika kiasi fulani cha biashara yake ndipo aje kulipa kodi. Nadhani biashara ingeenda vizuri na mambo yangeenda vizuri kabisa. Sasa mtu itafika wakati sasa serikali itakosa kodi na raia watakosa biashara, kwa sababu anakuta sasa ni kama anakuwa anafanya zote ni kama zinaenda zote, zinaenda zote. Sasa na ukiangalia mtu ukienda labda kama unalipia ni TRA, sema jitetea, jamani mimi biashara hapo sijalipia service levy, naambiwa service levy hiyo ni kitu kingine tofauti na TRA. Hapo unavyoongea upo TRA, hapo kulipia leseni hapa. Jamani hapo unawaza sasa kwamba hapa nalipia TRA, kuna service levy, kuna leseni, watapita watu wataka sijui wa zimamoto, hawajapita sijui ushuru wa soko, hujalipa kodi ya mwenye nyumba, haujalipa kwenye kodi ya mwenye nyumba pale kuna hela inatakiwa pale ambayo unavyoenda kulipia ile mwenye nyumba unamlipa 50,000 kwa mwezi. Kwenye ile 50,000 kuna hela ya serikali pale, kuna kodi ambayo mwenye nyumba anatakiwa kulipia, ambayo hiyo kodi itakiwa alipie mwenye nyumba. Mwenye nyumba anakuambia hiyo hela unaikataje mimi kwenye langu? Nataka 50,000 vile vile. Nataka 50,000 yangu, kama hutaki pisha ondoka kiache chumba changu.
Na unaenda unavyoenda TRA una jamani, mwenye nyumba amekataa, unaambiwa mwenye nyumba amekataa, sisi tunakujua wewe, mwenye nyumba hatumjui. Kwa hiyo chagua kimoja. Yaani chagua kimoja na ile kodi na ile hela inakuwa juu yako. Sasa ukiangalia mtu akiwaza mambo ya kulipia ni mengi, ni mengi, ni mengi. Na ndio maana nimesema kwamba serikali ingewasikiliza wafanyabiashara, ingewasikiliza. Mbona ni mambo ambayo yanaweza yakatatulika. Na ukiangalia nchi yetu ni nchi ambayo Mungu ameijalia mbuga za wanyama, bahari, maziwa, nini. Yaani ukipita kile unachokipita ardhi unakuta pengine mkulima amelima, lakini changamoto inakuja, mbolea ziko juu, madawa yako juu. Akitaka asafirishe, labda amelima mahindi kutoka hapa kuyapeleka sehemu nyingine, hela ushuru anaolipia huo ni ushuru mwingi sana. Ukitoka hapo hajalipia nauli, mafuta yamepanda, kwa hiyo nauli inakuwa juu. Ukiangalia kwamba nchi yetu ina vyanzo vingi sana vya uzalishaji, kwa hiyo vingetumika hivyo vyanzo tusingekuwa tunalia hivi tunavyolia. Na kingine ambacho nakuta kinakuja kuumiza ni kwamba miradi mingi, yani ambacho mimi kama mfanyabiashara nikiangalia kwamba basi ingekuwa vizuri sana kama wafanyabiashara au kama viongozi au watu wanaosimamia sheria za TRA, wanaokadiria au wanaohusika na masuala ya leseni au na biashara yake, yani yule mkuu pale sasa kama ni mkurugenzi au na biashara yake ambayo iko wazi, kila mtu anajua kwamba hii biashara ni ya boss au ni ya nani anayesimamia hiki na hiki na hiki. Ukienda kwenye ile biashara unapewa risiti kwa uaminifu wote. Alafu ile biashara ni wakarimu sana. Yaani ni wakarimu. Hata ukinunua biki ya 200 unapewa risiti kwa namna nzuri sana. Alafu sasa lile duka linakuwa halirudi nyuma. Yaani lile duka ni mfano wa kuigwa. Lile duka ukiingia ni wasafi, ni wakarimu. Ukifika una lile duka nimelipenda sana. Ile duka yani liwe mfano la kiongozi, ili walau tukienda sisi kukadiriwa, tukienda kukadiriwa biashara zetu, au na yeye anajua uchungu wa mtaani, ajue uchungu wa kumshawishi mteja mpaka kanunua bidhaa, ajue uchungu yani ule uchungu wa kuipata ile fedha yenyewe. Basi huyo atakuwa akitoa, tukilalamika hivi kwamba jamani tunaomba kama ni makato yaangaliwe kwenye ile faida na sio kwenye mtaji, atakuwa anatuelewa, atakuwa anaelewa. Lakini sio unaongea ni mtu. Haya basi, kama hiyo haitoshi, tuone sasa miradi ya serikali kama mfano, kwa sababu unavyoongea unaonekana ni kama ni watu ambao hampendi kodi, lakini kumbe unajiuliza kwamba tukienda hivi tutakosa vyote, serikali itakosa kodi na mfanyabiashara atakosa chakula. Mwisho wa siku sijajua tutaishi maisha ya namna gani. Basi miradi ya serikali basi iendelee vizuri, yani ukipita kwenye miradi ya serikali iwe unapata funzo, unajifunza. Sasa unachokuja kujiuliza kwamba mbona hawa ni kama wanaotukadiria mapato makubwa hivi, mbona kama wanashindwa kusimamia? Basi mimi ningethaminiwa walau hata kwa kusimamia kabiashara kadogo haka, kabiashara ka 500,000 ka 200,000, na mimi ningeheshimiwa tu kwa kusimamia kabiashara kadogo. Ni kweli ni kadogo, sio ka gharama kubwa, lakini kwa kusimamia, kwa sababu mbona nikiangalia kama mfano yani kama mtunzi au watunzi wa kodi hizo wenyewe biashara, kuna biashara wamefungua, tumeona zimewashinda, labda haziendi sawa, bandari yetu ndo kama hivyo imetulazimu tuweke wasimamizi wa kutusaidia kusimamia, maana yake sisi tumeshindwa kusimamia. Tukitoka hapo njoo si biashara, si vitu vingi vingi, si ndege, si mabasi, si nini. Ukiangalia uelewelewu ni kama tunaenda nyuma tunarudi, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Yaani unajiuliza sasa, unabaki na swali moyoni kwamba jamani, hawa wanaotunga kodi, wanaotutungia kodi, mbona wao wangeanza kusimamia hivi vitu vinavyoonekana tungekuwa vizuri. Basi mimi mfanya biashara, kwa kuwa nimeweza kusimamia kaduka kangu kadogo haka, nimeweza kukasimamia, ningeheshimiwa hata kwa hilo tu. Unakuta changamoto. Na muda mwingine kama ndo anakuja watu wa leseni kukagua, wa service levy sijui wa nini, wanakuja wakiwa wakali hao. Haya, amekukuta na mteja, jamani, upo kumbembeleza mteja, karibu, unataka nini mama? Karibu, ulikuwa unasemaje? Yaani unajua hii Biblia yangu hii, hai Biblia nzuri sana. Kuna hii Biblia 20,000. Hii 20,000 maandishi ni madogo, alafu ina mstari katikati. Sasa basi, kuna hii Biblia nyingine inauza 50,000. Hii 50,000 mteja unamshawishi dakika 10 20 ndo anunue kile kitu. Akija yule anayekuja kuangalia mapato, sijui kukagua nini, haangalii unafanya. Sasa unajiuliza, mtu wa Mungu, unachotaka wewe si hela? Ndio. Hiyo hela ambayo unaitaka ndio nipe kumbembeza mteja anipe. Na isitoshe, tutaongea mengi sana, tutaongea mengi. Lakini ningeomba kwamba Wafanyabiashara wasikilizwe, kwa sababu shida zao au kero zao ziko wazi. Hakuna haja ya kuunda sijui kukagua kama ni kweli au sio kweli au nini. Ni mambo ambayo yako wazi, na ndio maana nimesema hivi, ingewezekana wanaotunga au wanaosimamia hizi sheria, wanaotukadiria mapato, wangekuwa na maduka yao, wangekuwa na maduka yao, yasiwe maduka ya kificho ambayo ni duka uelewi la nani, maduka yao ambayo kabisa muda mwingine limeandikwa pale juu kwamba ili duka ni la boss fulani wa TRA ambaye anasimamia kitu fulani na fulani, ili duka ni la fulani anayesimamia tawi fulani la TRA sijui nini na nini na nini, ili tukiingia mle tujue kabisa kwamba ukiingia mle unapata risiti kwa uaminifu, kila risiti unapata walau au na hela anayolipia kwa mwaka, makadirio yake, yani kama ni duka la milioni 20 tujue kabisa yeye analipia shilingi ngapi kwa mwaka, iwe wazi. Alafu yani isiwe ya kujificha, iwe inaonekana kabisa analipia kiasi fulani. Walau ikiwa hivi na sisi tupate hamasa, yani tujue kwamba kumbe inawezekana. Lakini sio anayekuja kukadiria kodi ni mtoto wa mfanyabiashara, ni mtoto wa amezaliwa na baba yake ni mfanyakazi, mama ni mfanyakazi, amezaliwa chekechea, amezaliwa na kukua anafika chekechea darasa la 7 anafuliwa mpaka nguo za ndani. Amesoma, amemaliza sekondari, ameenda form 5, ameenda form 6, sijajua ameenda wapi na wapi na wapi, baadaye akawa meneja au wa ofisi fulani ndo anayesimamia. Huyo mtu hawezi kuwa na uchungu kwa sababu yeye ameamka, hajui maisha ya shida, yani hajui maisha, hajui duniani kuna kutaabika, hajui kuna shida. Nguo amefuliwa mpaka limekuwa limtulizima libaba limeota ndevu, linafuliwa mpaka nguo za ndani, halielewi chochote. Huyo mtu ukienda akienda kukadiria, akienda atakukadiria anavyoona ukimwambia wewe mtu wa Mungu, wewe unajua unavyosema hivyo mimi nitashindwa, inakuwa vigumu. Nakwambia upendi serikali, eh? Upendi serikali, nyie ndio watu wachochezi, nyie ndio wabaya, nyie ndio mnatakiwa ulipe kodi kama mfano, eh? Nasema kodi sio kwamba sitaki kulipa, lakini huko kote mbona naumia? Mtaji wangu mimi ni kiasi fulani. Usione Biblia kwamba nimeandika nauza 25,000. Hii Biblia mimi nimenunua 22,000. Kwa hiyo faida yangu pale ni 2,000. Sasa unavyohesabia yote hiyo mimi nitafilisika, nitarudi nyumbani sema we usikilize. Unabishana na serikali. Mimi nipo kusimamia sheria. Nasimamia sheria. Nasimamia ni sheria. Unajua sheria ni mko, yani sheria ni msumeno, inakata kote kote, inakata kuwili. Sheria. Sasa huyo mtu hawezi kukuhurumia, hawezi kuelewa. Lakini ingekuwa ni mtu anayekadiria mapato hayo, anaona shida ya kumbembeleza mteja mpaka akanunua, anaona vile vitu ambavyo anatakiwa kulipia ambavyo ni vingi, unaenda kulipia leseni, unawaza bado TRA, bado zimamoto, bado service levy, bado kodi ya mwenye nyumba, bado ile inayokatwa kwa mwenye nyumba. Nafanyaje? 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 Basi huyu mtu nakosa mpaka lugha ya kutumia. Nakosa lugha ya kutumia kabisa. Ila ieleweke tu, au niombe kwamba serikali ingewasikiza wafanyabiashara. Mpaka wanafanya hivyo, wanaamua kugoma. Sio kwamba hawataki kuuza. Sio kwamba hawataki kuuza, wanapenda sana kuuza. Na mtu mpaka amegharamikia biashara yake imefika kiasi fulani, analala macho, anasafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hizo zote haziangaliwi. Kwamba nimepata 2,000, hii bidhaa imenunua 22,000, nimeuza 25,000, au nimeuza faida yangu labda ni 3,000 kwenye bidhaa nimenunua 22,000 mia 22,000 kamili, labda nimeuza 3,000. Hii bidhaa imekaa dukani miezi 4, 5. Kwa hiyo hiyo hela ni kama ilikuwa imelala tu, ilikuwa haizai. Lakini pia nimeisafirisha, nilipomaliza kununua, nilikonunua nimesafiri nayo, nimeisafirisha au nimesafiri nayo, labda nimeisafirisha. Na hapo hapo kwa kweli inaumiza sana. Nakosa tu lugha ya kutumia, lakini inaumiza sana. Na kama ambavyo nimesema kwamba ingekuwa vizuri kama tungeona miradi ya serikali yenyewe inaendelea vizuri, ingekuwa inatuhamasisha, lakini sisi tunaumia tunavyoona sisi miradi yetu serikali au viongozi wameshindwa kusimamia, alafu akuja kutukandamiza sisi tu, inaumiza. Sisi pia ni wanadamu na sisi tumezaliwa, Tumezaliwa na sisi kama tumezaliwa na sisi ni wanadamu. Ndio maana mimi nilivyoimba ule wimbo nikasema bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda, inaumiza. Nikasema Tanzania inaelekea wapi?
Pamoja na kwamba nilikamatwa nikaitwa mchochezi, lakini inaumiza. Ukiangalia nauli ninayolipia mimi na wewe ndio unayolipia, hata kama una gari lako, lakini mamako ndo anayolipia mamako kama hana gari, au huwezi kununua magari kwa ndugu zako wote. Sukari nayonunua, hata kama una uwezo wewe kumnunulia mama yako bidhaa zote kama zimepanda, una uwezo wa kumnunulia mama yako kwa sababu wewe labda umejaliwa au wewe una nafasi fulani, huwezi kuwanunulia ndugu zako wote. Kwa hiyo kwa kuongea haya, tunatamani kwamba mambo yasiwe hivi. Tuone mfano kwa viongozi wetu wakisimamia mambo yote yakienda vizuri, mambo ya si kama ni maziwa yetu, kama ni mito, bahari, tuone inazalisha, yani hela zinakuwa wazi. Sasa sisi tunakuwa tunaumia kwamba mbona huu msumeno, mbona hii sheria inakata upande mmoja tu, inakata kwa sisi tu akula kulala. Mbona kama ni makadirio, kama ni uaminifu huo unaangaliwa tu kwetu sisi? Kwa nini hawa wanaofilisi miradi mikubwa ambayo ingeingiza chochote, kwa nini wenyewe sheria isiwaguse? Viongozi wetu ambao wameshindwa kusimamia vitu vyetu ambavyo tuko navyo, vyanzo vingi vya uzalishaji wameshindwa kusimamia. Kwa nini na wenyewe basi sheria na wenyewe siwaguse? Unakuta mtu labda ameshindwa kusimamia, Mungu wangu, maskini wa watu, ameshindwa kusimamia biashara, ameishia labda alikuwa na biashara amesimamia, ameendesha miaka 3, mwaka wa tano biashara ikamshinda, akaamua kufunga pale tu inaumiza sana, inaumiza sana. Tunavyoongea hivi tunaweza kuonekana sisi, tunaweza tukapewa jina lolote. Mfano kama hapa naweza nikasoma maandiko hapa kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na soma kuanzia mstari wa 17 kwamba neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria. Yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili atamalaki. Mstari wa 19, ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ili utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana amesema hivi, mahali pale mbwa walipo ilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Ukiona hapa Ahabu alichokiongea hakikuwa cha aibu au hakikuwa cha uongo, ilikuwa kweli kwamba jamani, we Ahabu, nani alichokiongea nani? Alichokiongea huyu mtu wa Mungu hakikuwa cha uongo, kumwambia huyu mfalme kwamba umeua ili utamalaki, hakikuwa cha uongo, kilikuwa kitu cha kweli kabisa. Naye anamjibu mfalme huyu Ahabu, anamjibu anamwambia, umenipata ewe adui yangu, eh? Naye anamjibu anamwambia, nimekupata kwa sababu umeua ili utamalaki. Kitabu hiki nimesoma tu kama mfano, hakiendani sana na mada yangu niliyozungumza kwa hakiendani sana na mada yangu, lakini nimekisoma tu kama mfano kwamba huyu mtu alikuwa anasoma tu, anamwambia kwamba ulichokifanya sio kizuri, lakini anamwambia umenipata ewe adui yangu, umenipata. Kunajua watu wa Mungu siku zote waliishi kwa shida. Hapa ametumwa na Bwana akamwambie mfalme kwamba ulichokifanya sio kizuri, ila anaambiwa umenipata ewe adui wangu. Na sasa pale aonekani kama kwamba ametumwa na Bwana, au labda aseme umenipata wewe, au mwambie Mungu adui wangu, anamwambia umenipata wewe adui wangu. Yeye aliyetumwa aongee kile kitu ndo anaambiwa wewe umenipata, wewe ndo adui wangu, wewe nayeongea na wewe hapa, wewe adui wangu umenipata. Anamwambia nimekupata kwa sababu umejiuza ili utende uovu. Kwa hiyo najua kwamba sisi tunavyoongea mambo kama haya ambayo tunakuwa tunaongea mambo ambayo yako sawa, sisi ndo tunaonekana kama ni wabaya, ndo wa kutengeneza mazingira magumu, si kufungwa kesi nini, sawa. Lakini mi nadhani duniani tunapita na kila mmoja atalipwa sawa na matendo yake. Kama ni matendo yako mema au ni matendo yako mabaya utalipwa. Lakini kabla ya kulipwa, kuna mtu mmoja, nitoe mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa mtu fulani katili sana. Alikuwa kwenye kitengo fulani hivi ambacho sitakitaja. Alikuwa katili. Ilivyofika wakati anastaafu, wananchi walimkataa, walisema wewe hivi wewe ulikuwa ni mtu kweli? Sasa Wananchi wakamkataa kusema hapana, hatukutaki kwenye kijiji chetu, ondoka na vitu vyako vyote. Ukiangalia yule mtu alikuwa anafanya ni kama anaona dunia ni ya kwake, haoni kama kuna uzee mbele, haoni haja, hamhitaji mwanadamu, hamhitaji mtu. Lakini upo wakati ambao ulifika akawa anamhitaji mtu. Ulipofika wakati ambao alikuwa anamhitaji mtu, watu walimkataa wakasema hatukutaki. Ah, nisameni, wasema hapana. Ulichotufanyia sisi, ulichomfanyia yule, ulichomfanyia yule na yule na yule, unafikiri sisi tumesahau? Sisi tunakupenda. Tunakupenda sana, lakini tunataka tukuondoe kwenye kijiji chetu ili uwe mfano kwa watu wengine ambao wanaweza kuwa na ubaya wa moyo kama ulivyokuwa wewe. Sisemi hivyo kwamba na wewe utakapo au mtu mwingine naye ajachukiwe au afukuzwe kwenye kijiji chake, ila namwambia kama mfano kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha haya, lakini kabla ya maisha mengine yale ya mbinguni, ujue kabisa wewe unamhitaji mtu. Unapofanya ubaya kwa moyo wa mtu, unapomfanyia mtu mambo mabaya, unapomfanyia mtu kana kwamba wewe sio mwanadamu, ujue na wewe unamhitaji mtu. Kuna wakati utamhitaji mtu. Hata kama unaweza kuwa unajitosheleza, lakini ndugu yako anamhitaji mtu. Wakati atakapokuwa anamhitaji mtu, ndugu yako anaweza kapata shida kwa sababu ya ugumu au ubaya wa moyo wako. Na niishie tu hapo, lakini nisisitize kwamba ingekuwa vizuri viongozi wanaosimamia sheria hizi za kutunga au za kukadiria mapato na nini, wangekuwa na ofisi zao na maduka yao kabisa ambayo yako wazi. Unajua kwamba hili duka la fulani, la boss fulani, la boss fulani, na linaishi kwa haki, na mimi mwenyewe nalishuhudia, na linakuwa la mfano na linaendelea, sio narudi nyuma. Lakini kama watakokuwa wanakadiria biashara zetu, watakokuwa wanakadiria kodi ni watu ambao hawajui shida yoyote, basi tutaendelea kulia na tutalia, na vilio vyetu vitakuwa kama vilio vya samaki ambavyo vinaishia kwenye maji, havifiki popote. Na kwa lugha ya kutumia, lakini niseme tu kwamba ingekuwa vizuri serikali iwasikie wananchi, iwasikie wafanyabiashara, kwa sababu ukiangalia kama hivi ni msimu wa shule, watoto wanakwama kwenda shule, vitu vingi vinakwama, watu wanaweza kafa na njaa kwa sababu bidhaa zimefungwa madukani. Lakini wangeangaliwa, wangesikilizwa, ingekuwa vizuri sana. Na wangesikilizwa tu, wangesikilizwa, wangesikilizwa, na shida zao zingetatuliwa tu. Ni kama narudia yale yale, niishie tu hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani, sehemu yenye huzuni, mtu mwenye huzuni nyingi ajuae sikitiko, akisema hivi: tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake mbaya au sawasawa na njia zake nzuri. Anaheri mtu yule atakayeumizwa, atakayeteswa, ama afae katika Bwana, apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha. Amen.